Na haya ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kamathali shaitani idh qala linsani kufra, kama mfano wa shaitani anapomwambia mwanadamu kufuru, falamma kafara qala inni bari'un minka, anapokufuru husema yule shetani akasema mimi niko mbali na wewe mwanadamu, inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote. Sasa na ndani ya mitaa kuna mashetani watu hao vile vile wanachangia kuharibu mitaa. Kuna tena wa aina mbalimbali, wenye mambo mashaka mbalimbali, wenye mambo mengi ambayo wanazua mitaani, halafu inakuwa mitaa inaharibika. Si hayo tu, kuna wakubwa wa miji wanalosema wao ndo wanataka ndo hilo hilo hilo, wanayoyafanya wao wanataka ndo hayo hayo katika mitaa. Hawa vile vile wanaweza wakaiharibu miji au miji ikaweza kutengenea. Kwa hiyo inshallah tutaingia katika yale mambo yetu sita, ili tuweze wapi tunaweza tukakaa mtaa angalau ukawa salama, ukawa mtaa huo unaleta matumaini, kwa sababu kila mtaa una wakorofi na kila mtaa una washari, lakini kuna kuzidiana. Lakini tizama ilipofika juhudi ya dini katika mji wa Maka na Madina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua mji wa Maka na Madina ikawa ndiyo miji bora, miji mitukufu, kwa sababu baadaye, baada ya kwamba shari iliyokuweko Maka iliondoka, baada ya watu kufanywa juhudi na wakakubali, vile vile ikawa ndiyo mji mtukufu vile vile. Kwa hiyo Maka na Madina ni katika miji ambayo Mwenyezi Mungu ameteua ni miji mitukufu. Na huu utukufu unapatikana baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuridhia kwa jambo, basi ndani yake lile jambo Mwenyezi Mungu huwa analipa utukufu. Lakini ndani ya kuridhia kwa jambo kuna mambo tofauti, kuna mengine yatakuwa yanazidia zaidi. Kwa hivyo katika miji inaweza kuwa yote ni mizuri, lakini kuna kuzidiana, na katika kuzidi basi ni Maka na Madina. Lakini mji wowote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanyiwa matendo yake na ataridhika, na vile vile watu wataweza kufanya taa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyafanya mambo ya kidini, basi huo mji tayari Mwenyezi Mungu anaupa utukufu. Mwenyezi Mungu ameipa mpaka miti ikaita mitukufu, kwa sababu ameridhika kwa kutokana na miti hiyo jinsi alivyoiumba, kaiumba mwenyewe, lakini ameipa sifa fulani. Mwenyezi Mungu anafika kuapa na miti, kuiapia miti si kama labda anaiabudu, kuonyesha utukufu wa kile kiumbe ambacho amekiumba kwa kutokana na sifa fulani. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, anafika pala anasema watini wa zaitun, na hapa kwa mtini na mzaituni. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafikia hali kama hiyo, kumuonyesha kwamba kuna miti itakuwa ina mambo fulani. Na hata chakula kunasifiwa, vyakula vinasifiwa kwamba chakula fulani kitakuwa chakula bora zaidi kuliko chakula fulani. Japo kama watu wa Zanzibari tumekuwa tunapenda sana wali, lakini wali na tende haiwezekani ikawa wali mtamu zaidi au wali bora zaidi kuliko tende. Tende itakuwa bora zaidi kuliko wali kabisa. Pamoja na kwamba tumezoea kwenye mji wetu chakula kitukufu wali, lakini utukufu wake ikiwekwa na tende, tende ndio itakuwa chakula kitukufu zaidi kuliko wali. Utukufu wake kwamba tunatumia sie zaidi tu, lakini kwa daraja kabisa tende itakuwa ina daraja zaidi, ina ubora zaidi kuliko wali au kuliko mchele tukisema. Sasa unakuta katika hali kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata sie kwa sie, unaweza kuwa mtu si mtume si swahaba, sie kwa sie, lakini akaweka kuna mtukufu zaidi mbele yenu na nyinyi nyote, kati ya nyinyi kuna mtukufu zaidi, kati ya mwanamke na mwanamme kuna mtukufu zaidi, kati ya mwanamke na mwanamme atakuwa mwanamme mtukufu zaidi kuliko mwanamke. Kapewa cheo zaidi mwanamme kuliko mwanamke. Ikitokezea wapo wote wanawake na wanaume wote wanafanya mambo mazuri zaidi, basi Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, Mtukufu wenu zaidi kwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye atakayekuwa mcha Mungu. Huyo ndo mtukufu zaidi. Huyo ndo atakayekuwa mcha Mungu zaidi, basi huyo ndiye ambaye atakayekuwa mtukufu wenu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watukufu mbele yake inshallah. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, sasa tunaleta habari ya kwanza kwenye mji. Swala la kwanza, mji ambao utakuwa una amani, ukiondosha yale mambo ya chokochoko na fitna na mambo mbalimbali ya kufanyiana. Kuna miji ume, kuna watu wengine hawasemi. Kuna miji kuna watu special kwa kununa tu wao, hajafanywa chochote, akaamka asubuhi, maneno ya vijana anaita bati. Akaamka asubuhi akiulizwa asalamu alaikum, unaewa kukujibu ndo kapata kusema hapo. Hususan wanawake hupenda kununiana. Wanaume wao baadhi yao wenzetu jeuri, anaweza katoka asimuulize mtu atie mzungu yeye, asimuulize mtu hali to mwenye ndo anajiona yeye ndo anafanya kazi maana hususan tena ambwe mkuu wa mahesabu huko kazini ndo kabisa anaona kama anaweza kuwahesabu watu wote. Tena hapo atatoka na gari yake na mkewe anamfundisha hivyo hivyo, kwa sababu ukiwa mwanga na mkewe mara hachelewi kuwa mwanga, na ukiwa fedhuli hivyo hivyo na mke anachukua mle mle. Anafika mtu kuombwa gari, tuna mgonjwa, gari haina mafuta, haina mafuta. Hataki kutoa hata msaada kwa majirani, hataki kutoa msaada hata kwa majirani. Lakini asubuhi gari hiyo hiyo unamkuta tayari kashapakiwa bibi na kidomo chake kile kimetiwa rangi rangi, wanatoka. Nyie si mlisema hii gari haina mafuta, wameleta malaika ya mafuta. Basi tu jeuri wanatoka mpaka wanaambwa, unaweza ukauliza bwana fulani anakaa na anajulikana mtaani, anaambwa kila mtu anakuambia hatumjui sana, jina lake mtu hajulikani mtaani kwa ubaya alionao. Jina lake hajulikani. Kuna watu wanafika kufa mitaani mpaka wananuka. Vundo hakai na watu kwa uzuri. Nini jamani, vundo wewe madirishani, unajua mwanadamu ananuka kuliko chengine chochote. Vundo mtaani, watu nini? Itakuwa humu. Mlango wenyewe amefunga, wanamkuta mtu yumo ndani, kakaa pengine na TV yake, kakaa na sigareti yake hivi, lakini ananuka. Sigareti ishamalizika, ye habari hana, na yeye kashakwisha. Vundo. Watu tena wanabakia, kamfukieni tu, kamfukieni. Haya yote ya nini haya? Wattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Mwenyezi Mungu anasema mcheni Mwenyezi Mungu na msuluhishane, muwekeane uzuri, muwekeane nia safi, mukubaliane baina yenu. Kama mlikuwa mnagombana, simpatane kwa sababu ya Ramadhani tu. Wakati wowote lazima mpatane. Kwa muda wa siku tatu hukupatana na ndugu yako yoyote atakayekufa, Mtume ananadi anakwenda motoni. Wewe unakaa na ndugu yako wiki mbili hujasema naye. Halafu wengine wanadoea atikisha kufa, ndugu yangu nisamehe, akusamehe maiti. Yeye mwenyewe atakusamehewa.